Na mtazamaji, wakati huo huo, Rais William Ruto ameondoka humu nchini kuelekea Addis Ababa kuiwakilisha Kenya katika kongamano la pili la Umoja wa Mataifa kuhusu mwongozo wa ushirikishi wa mifumo ya uzalishaji chakula. Rais anatarajiwa kulihutubia kongamano hilo kuhusu kujitolea kwa nchi hii katika ushirikishi wa mifumo ya chakula na malengo ya maendeleo endelevu.
Mkutano wa kwanza kuhusu mifumo ya uzalishaji chakula wa Umoja wa Mataifa uliitishwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres tarehe 23 mwezi Septemba mwaka 2021 pembezoni mwa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Hii ilikuwa fursa nadra kwa viongozi wa dunia kushughulikia hitaji la dharura la mabadiliko ya mifumo ya chakula ili kukabiliana na changamoto ibuka kama vile baa la njaa, utapiamlo na mabadiliko tabia nchi. Mkutano huo uliafikia mwongozo wa ushirikishi wa mifumo ya chakula katika afua pana ili kufiki malengo ya maendeleo endelevu, mkazo ukitiliwa haja ya kuwa mifumo endelevu ya uzalishaji chakula yenye usawa na ustahimilifu. Rais William Ruto anatarajiwa kushiriki katika kongamano la pili la Umoja wa Mataifa kuhusu mifumo ya uzalishaji chakula mjini Addis Ababa, Ethiopia, ambapo atatoa taarifa ya kitaifa ya Kenya akithibitisha kujitolea kwa nchi hii kubadilisha mifumo ya chakula ili kuafiki maendeleo endelevu na kuweka mikakati msingi ya kujenga nyenzo za kustahimili mabadiliko ya hali ya hewa. Kiongozi wa taifa pia atashiriki katika misururu ya mikutano ya mada ya juu na viongozi mbalimbali, washirika wa maendeleo na sekta ya kibinafsi. Kando na mkutano huo, rais amepanga kufanya mazungumzo na viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri wakuu Dr. Abiy Ahmed na Giorgia Meloni wa Ethiopia na Italia mtawalia, na mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika Mahmoud Ali Yusuf, miongoni mwa viongozi wengine. Mazungumzo hayo yataangazia kuimarisha kwa uhusiano baina ya nchi hizo, ushirikiano wa kikanda, yakiwemo masuala ya utoshelevu wa chakula, biashara, miundombinu, hali ya hewa na diplomasia katika ngazi ya kimataifa. Yusuf Farah, Darubini Wikendi.